Official Mume nipo naye hapa kwa ajili ya kujadili yale ya kimichezo. Hii ni Bongo Headlines. Karibu sana mtazamaji popote pale ulipo. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo zinakufikia kwa hivi sasa, na moja kati ya tukio kubwa ambalo tunaenda kulizungumzia ni mara baada ya Wallace Karia kuweka wazi zile kanuni ambazo zitakuwepo msimu wa 26, msimu wa 27 wa mashindano ya ligi kuu ya NBC, na ameweka wazi zile mpya ambazo zimeingia na zile za zamani ambazo zitaendelea. Basi tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza zile ambazo pengine ni mpya kwenye ligi yetu na wanamichezo wanazichukuliaje na wanazipa nafasi gani? Asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Uko vizuri official?
Alhamdulillah.
Leo
Jambo viko vizuri na lakini kidogo ajisikia vibaya vibaya, lakini kwangu mimi iko vizuri, lakini kidogo ajisikia vibaya.
Kama ndo ile kauli ya Nasoro kwamba mke ni mke tu, akiumwa
Ndio tutafanyaje?
Yani akiumwa utalala naye na akiwa mzima utalala naye.
Ni muuni huyo, kwa sababu mimi ndio nilooa katika mashabiki wote na Solo hana mke. Mimi ndio mshabiki Ana Solo hana mke.
Solo hana mke?
Mwenye mke ni mimi tu.
Official mwenyewe.
Yaani moyo mashabiki wote unayojua wewe hawana wake. Kila mshabiki yuko single. Na kila ukimuuliza mwenyewe atakwambia yuko single.
Hata mchungaji wa Simba
hana mke. Sasa mchungaji gani mwenye mke? Hana mke.
Sawa official, twende kwenye taarifa ambayo imechukua
na kumuona uwanjani na mkewe mchungaji.
Sijawahi kumuona uwanjani na mkewe.
Chumba Hana mke.
sio sababu ya kukosa mke.
Wewe vipi bwana? Mchungaji hana mke. Mimi peke yangu ndo na mke. Hakuna mshabiki yote mwenye mke. Mimi peke yangu.
Sawa bwana official, tuzungumze yaliyochukua nafasi kwenye michezo. Tumemsikia Wallace Karia akizungumza baadhi ya kanuni ambazo zimeongezeka kwa msimu tunaoenda kuanza tarehe 12. Pengine kwa upande wako tuanzie kwa hili ambalo amelizungumza kuhusu ligi kuu ya NBC na matukio tata ambayo yalikuwa yanajitokeza msimu ulioisha, hasa lile la Young Africans kwenda kwenye jumba la maajabu kutoka nje ya kiwanja, lakini bado inarudi ni kutokukaa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Lakini tuhuma nyingi zilikuwa ni kuhusu kuna vitu vinapulizwa, yani hewa ambayo inaleta madhara kwa wachezaji. Na amezungumza kwamba kutakuwa kuna vipimo katika msimu unaokuja. Ingawa wakipima wakikuta kuna matumizi hayo, hajaweka bayana kwamba ni nini kitafanyika, lakini kama wakikuta hakuna dawa kwenye vyumba na timu imegoma kukaa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, italamwa alama 5, pointi 5 zitaondoka. Kwa upande wako umeipokeaje na una maoni gani juu ya hicho ambacho amekizungumza Wallace Karia? Kitakuwa ni mwarobaini wa hizi timu kutokukaa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo?
Kwanza unapotoa adhabu kama hii ama unapotoa mjadala kama huu, hekima inahitajika. Kwa sababu tuliona Yanga hajaingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, amekwenda jumba la dhahabu. Na tukaona Zanzibar Simba hajaingia katika vyumba vya kubadilishia nguo, ameenda garage. Lakini tukaona Azam analalamika, anasema kwamba vyumba vya kubadilishia nguo vimepuliziwa dawa, wachezaji wake wakawa wanaumwa na wengine wakiwa wanaharisha. Sasa kama Yanga amekwepa kuingia katika vyumba na kama Simba amekwepa kuingia katika vyumba, Azam akajitosa akaingia, akaumwa na akaharisha. Hebu tuangalie hapo kwanza, tunapata usuluhisho gani kwamba katika hivi vyumba kuna dawa. Kwa hiyo tutafute madaktari ambao wana uwezo kuangalia kwamba hizi dawa zinakaa kwa namna gani na wanaweka watu wa namna gani. Je, hizi dawa ni za kupulizia, labda tunaua mbu ama tunaua kunguni wa hichi katika hivi vyumba, ama hizi dawa ni za nini? Lakini mimi nilikuwa nachoona kitu kimoja nachoshauri mimi, kwa sababu kwanza TFF wameshawapiga Yanga milioni 30, wakawapiga milioni 100. Yanga wanalipa. Hivyo ni kwa nini mtu analipa milioni 100 anakwepa kuingia kwenye kile kichumba, lakini yuko radhi apigwe faini ya milioni 100 kwa sababu anaogopa madhara yaliyokuwa kwenye kile kichumba? Yaani mimi ama wewe huwezi kusema kwamba niingie kwenye chumba kile kuna milioni 30 unapigwa kama hujaingia. Mimi nikakosa kuingia kwa sababu nikikosa kuingia mule napigwa faini ya milioni 100 au milioni 30. Je, na kwa nini siingii? Wewe ujiulize, huyu kwa nini yupo radhi apigwe faini ya milioni 30? Yanga tumeona mechi na Simba hajaingia katika vyumba vya kubadilishia nguo, pigwa faini milioni 30. Lakini ikaja mechi ya JKT pia hajaingia, kapigwa faini milioni 100. Uliza na ujishauri, Kwa nini hakuingia? Ukipata jibu kwa nini hakuingia, utajua tatizo linatokea wapi. Kwa sababu hata Simba naye hajaingia, hata Azam naye hajaingia, na tumeona timu nyingine hata Mtibwa sijui nani, timu nyingi sasa zile zikanao zina mtindo wa kuto kuingia, kwa radhi kupigwa faini ya milioni 5, kwa sababu timu zingine zinapigwa faini milioni 5.
Yanga alipitiliza zaidi mpaka nje ya uwanja.
Yanga, nikwambie kitu, kama mtu hajabadilisha kwenye hicho chumba ulichokipanga wewe, awe ametoka nje, awe ameingia chooni, kanuni inasema ni milioni 5. Wewe umepiga hadi milioni 100, Yanga amesema poa tu. We jiulize kwa nini Yanga anatoa milioni 100? Kwa nini Yanga anatoa milioni 30? Jiulize kwenye vyumba kuna nini? Ukidhibiti hilo, nadhani kwamba huyu mtu utamwambiaje? Tushadhibiti. Kama tushadhibiti, sasa ukiingia sasa hivi nje, labda ukitoka nje ni wewe na akili zako, lakini sisi tatizo tushasuluhisha. Lakini kama hujasuluhisha tatizo, unasema hapo sasa unakuja kumkomoa kwamba acheze apoteze pointi 3, asiingie apoteze pointi 5. Ina maana ni bora aingie apoteze alama 3.
Yaani apoteze kwa tafsiri ya kwamba ameingia kwenye vyumba ambavyo vina madhara.
Chumba chenye madhara akiingia, ina maana mule zile dawa zinaenda kumnyong'onyesha viungo vyote. Ataponyong'onyea viungo vyote, ina maana kwamba kipindi cha pili anapoingia wewe unamfunga kiuraini. Kwa hiyo atapoteza alama 3. Ama asiingie mule aje kupoteza alama 5 ambazo utakuja kumkata wewe. Unaona bado utakuwa hujatibu tatizo. Sasa sisi Young Africans tukiona umepuliza dawa, sio kuingia tu, tunaweza tukasema hatuchezi kwa sababu umepuliza dawa. Na nilikuwa naona TFF ama bodi ya ligi wanaopanga watu kuingia vyumbani, usafi ni bora ufanywe na timu husika kuliko chumba unamwambia mtu akasafishe afa anapuliza dawa. Kwa sababu kama ni dawa ya mbu, puliza leo basi. Dawa ya mbu nadhani hata ukipuliza saa 5 asubuhi mpaka saa 10 harufu ishatoka. Au kwamba kuna kitu chochote mule unapiga perfume. Mimi sielewi kwa sababu watu wanasema kwamba mule kuna harufu mbaya inayofanya watu wasiingie mule kwenye vyumba vya kubadilisha nguo. Kwa hiyo tuende na usasa zaidi. Ni kwamba bodi ya ligi ama TFF iangalie hili swala. Hili swala ni kubwa sana.
Ameweka wazi Rais Wallace Karia ya kwamba kutakuwa vifaa vinaenda kuchukuliwa kwa ajili ya kupima hewa ile ambayo inayokuwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Hiyo ndiyo tabaini kwamba hiki chumba kimepuliziwa dawa zenye athari ama hakijapuliziwa dawa zenye athari. Ina maana kwamba TFF wamekuja na mwarobaini huo. Ama wewe unatazama vipi?
Kuna mwaka mmoja Manji Mahbubu alishawahi kusema kwamba wale wanaorusha TV wa Azam siku ikicheza Yanga, yes, siku wakicheza Yanga tuwe na watu wetu wa kurusha yale matangazo.
Haki za matangazo.
Ni kwa sababu Manji alisema hivyo. Kwa nini? Unajua, alishawahi kusema kwamba mtaporusha nyinyi matangazo yenu, inawezekana tumecheza mechi Yanga na Azam, sehemu za kurudia nyinyi mtakuwa mzirudii kwa makusudi, kwa sababu nyinyi ndio wenye media yenu na nyinyi ndio wenye timu yenu. Je, unapomchukua mtu kwenda kupima sehemu husika, mwisho wa siku majibu atatoa binadamu. Yaani unaenda kupima, majibu umeyapata ndio ama hapana. Mwisho wa siku atakaje kusema hayo mambo kwamba mule kuna dawa, mule hakuna dawa, ni binadamu.
Kwa hiyo kwa upande
Binadamu huyo anatokea timu gani?
wako atakayehusika na upimaji ama control hivyo vifaa vya kupima kujua kuna hewa gani ndani ya chumba bado ni binadamu. Majibu yake yanaweza kawa kwa utashi wake yeye binafsi kuliko kile ambacho amekibainisha.
Yes. Na ndio maana hata vali zinaamua, lakini binadamu anakuja kuamua. Sisi tunaona kabisa ile ni penati, refari anasema sio penati. Tunaona mtu mpira unamgonga katika goti, refari anasema ameshika. Yaani VAR inasema mpira umegonga kwenye goti, lakini refari anakuja kusema mkono.
Bado maamuzi yanakuwa ni ya muamuzi.
Weka penati. Maamuzi bado anakuwa ni ya muamuzi. Ama maamuzi anakuwa ya binadamu. Lengo ni kubwa kwamba kwa nini unapuliza dawa? Ni timu gani inapuliza dawa? Ni nani mwenye unyama huo? Ni nani mwenye mifumo hiyo aliyotoka nayo wapi? Lakini tulishaonaga Haji Manara Ashai kutuambia kwamba kule wanapuliza madawa timu pinzani, timu yake aliyotoka. Wapo watu kama hao. Na kwa nini mechi ambazo tunacheza sisi labda na Simba ama zinazohusu, ngoja nikutafsirie katika hiki kipande. Yanga akicheza na Simba anaogopa kupuliziwa dawa. Alafu mechi ya mwisho ya kutoa maamuzi pale Meja Isamuhyo, tunacheza na Meja Isamuhyo, Yanga hajaingia. Ina maana kwamba Na JKT pale Meja Isamuhyo, Yanga hajaingia, ambao JKT yeye akishinda ama akifungwa abebi kombe.
Mnacheza na JKT.
Alikuwa anatufukuzia sisi ni Simba. Na mshindi wa pili ambaye alikuwa anagombaniana ni kati ya Simba na Azam. Azam anakwenda kucheza mechi. Alicheza na nani sina kumbukumbu vizuri, ile aloumwa. Lakini Na TRA.
Alicheza na TRA.
Lakini mshindi wa pili ni Simba ama Azam, sio TRA. Lakini Azam alivyoingia katika vyumba vya kubadilishia nguo, alivyorudi akawa ametepeta, akapoteza mchezo. Kama alipoteza mchezo alikuwa anashindana na nani? Na mwaga dawa katika vyumba vya kubadilishia nguo. Ili la kumwaga dawa kwa nini linaendelea? Suluhisho sio kupiga mtu faini, suluhisho sio kumkata mtu pointi 5. Jinsi unavyomwaga dawa unaweza kusababisha watu wafe katika wewe. Unapuliza kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ili iweje? Ili iweje? Na ikiwezekana kwamba atokee security labda ya hiyo timu pinzani iwahi kwenye hivyo vyumba, security wakakae pale walinde vyumba vyao, na kama linatokea hivi. Lakini kama unataka kupulizia dawa, hata yule security unaweza ukamuonga. Yule security kama ni mmoja ama wawili, unaweza ukawapa hela ukawaonga, ukaleta madhara vile vile. Suluhisho kwamba usifanye kile kitu. Neno la mwisho, usipulize, ili haya mambo yote yasitokee. Usipulize dawa katika vyumba vya kubadilishia nguo. Kama mtu anaonekana, huyo afungiwe milele, asihusike na soka kabisa, lisimuhusu kabisa soka letu.
Sawa, tutoke kwenye hilo tuzungumze jambo lingine ambalo pia limechukua nafasi mpaka hivi sasa. Amezungumzia pia kuhusu video support. Kutakuwa kuna matumizi ya video support ambayo itasaidia kung'amua matukio tata ambayo yamejitokeza kwenye eneo la kiwanja. Lakini baada ya kufafanua zaidi, watu ndio wamekuwa na uwalakini katika matukio haya, na hiyo referee anatakiwa aende pale ili imsaidie. Baada ya mwamuzi kutafsiri hilo, pengine kuangalia usaidizi wa video support, na matukio ni manne tu ambayo kocha anaruhusiwa kuyangamua kwa pande zote mbili, yani ina maana kwamba kwa wenyeji na pinzani watakuwa na nafasi nne tu za pekee. Nafasi nne zikipita, alafu matukio yote yameng'amuliwa kwamba wewe hujatendewa hivyo unavyodai, basi nafasi zimeisha, wewe utaendelea kutulia, maamuzi ya kati ndio yatachukua nafasi. Hii imekaa vipi?
Kwanza katika hilo jambo lina faida. Labda nikwambie katika hizo nafasi nne ambazo wewe unazochagua kwenda kuziangalia, faida yake iko hivi. Yaani ukienda kwamba ukisema kwamba timu yako labda mtu alishika katika penalty box kwamba hile litakiwa ni penalty, na kweli referee amekwenda kuiangalia lile tatizo na ameona kweli ni penalty, inapigwa penalty na nafasi zako nne zinabaki vile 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 vile. Kama ukisema wewe ile ni penalty, umeenda kwamba ile sio penalty, tunapunguza moja, zinabaki tatu. Na kwa nini wamesema kocha? Kwa sababu wameondoa fujo. Ina maana kwamba wewe timu yako labda tunasema kwamba ile ni penalty, sisi hatumfuati refa, tunamfuata kocha wetu. Kocha, ile penalty, unaona sasa umetumia akili ya kishule. Yaani kwamba wewe sasa unamfuata kocha, ina maana wewe hutomzonga refa. Sio hapo, unanielewa?
Lakini bado wameweka wazi kwamba ni utashi wa referee kutaka kwenda kuangalia kwenye video support ama kutotaka.
Hiyo ndio Hiyo sawa.
Ni hiari yake.
Kwa sababu kwamba sio kila tatizo tena umfuate yeye, sasa unachelewesha mpira. Kuna matatizo mengine yanaonekana kabisa ili la kufuata na ili sio la kufuata. Sasa isije ikawa kila saa kocha wako anamwambia kaangalie. Kaangalie. Na mimi nawasihi marefali, Makocha akisema kaangalie, nenda haraka sana. Kaangalie ili nafasi zake ziishe. Maana utaenda utarudi unamwambia wewe umesema kashika kile kichwa, imepiga kwenye kichwa na watu tumeona, tumepunguza. Ile kidogo itakuwa nayo kocha mwenyewe atanyamaza kimya.
Na pengine itakuwa inaonyeshwa kwa uwazi zaidi kama tunavyoiona VAR, yani
Yani kila mtu aone kwenye TV.
mtu aone.
Kwamba ile kashika, itaoneshwa teknolojia kubwa. Ili la kumsifia Wallace Karia na waliobuni hichi kitu. Na mimi hichi naweza nikasema mtu wa kwanza kubuni hichi kitu katika Tanzania hii ni meneja wa Yanga, Walter Wilson. Walter Wilson ndo aliyebuni VAR ya kwetu hii video. Hii kwa sababu Walter Wilson alikuwa anakuja nayo uwanjani mpaka kuna kipindi akasimamishwa kwamba asiingie nayo. Na hadi tukamwona referee anakuja kuiangalia ile video ya Walter, marudio na vurudiwa.
Harrison.
Walter Harrison ndio aliyobuni hichi kitu. Kwa hiyo kwanza hicho kitu amekibuni kitu kizuri sana. Alikuwa anaangalia, yeye kila mechi anaangalia, ikitokea faulu anaiangalia, hadi anamuitaga refa njoo angalie marudio haya hapa. Kwa hiyo hili ni jambo zuri.
Naona huwa anamuita Kamisa pale, anamuita
Yes. Yes, Walter alikuwa anamuita njoo uangalie hii.
official.
Kwa hiyo ukimwangalia Walter Wilson, kuna wachezaji ambao wanaimbwa kwamba ni wachezaji wazuri, kuna viongozi kama kina Harris wanaimbwa, lakini meneja kama yule Walter Wilson ilibidi apewe maua yake. Kitu anachokifanya ni kikubwa mno. Uwezi mtu wa kawaida ukajua anafanya nini Walter Wilson. Ukitaka kujua Walter Wilson anafanya nini pale Yanga, umsimamishe asimame kazi, ndio utajua kazi ya Walter Wilson ni nini. Lakini kitendo anachokifanya Walter Wilson kuangalia zile video ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kwa hili katika upande wa video, mimi nawapongeza TFF na nampongeza meneja wetu Walter Wilson, amefanya kitu kikubwa sana.
Umepongeza kwenye hilo. Lakini pia kutakuwa kuna mstari wa offside. Kwa upande huo unaonaje? Tumepiga hatua au tutapiga hatua katika msimu unaokuja?
Yule mstari mimi ndo siuaminigi ule. Ule mstari. Ule mstari unaweza kuta unapiga hivi kushoto mara unapiga hivi kulia. Pale ndo kidogo sijakuwa na uhakika kwamba na anayepiga ule mstari pia binadamu.
Kwamba anayepiga naye ni mtu.
Ule mstari haujichori ule, unachorwa ule. Sasa sija mtu kasema amezidi afu tukasubiri mistari, afu mistari ikatuzingua. Hapo tusubiri tuone. Katika ile mistari tusubiri tuone. Mimi huwaga siaminigi mistari hata Ulaya siaminigi. Ila ingetokea sheria moja, ile sheria kwamba mtu akizidi azidi mwili mzima. Kanuni zile kwamba mtu akizidi azidi mwili mzima, asizidi mkono, asizidi mguu, azidi mwili mzima. Kama vile unavyosema mpira ukitoka utoke 100%, usio 50%.
Kwa hiyo unataka mtu azidi, lakini isitafsiriwe kwamba amezidi kidole ama kucha.
Yes, azidi mwili mzima. Tunasema kabisa amezidi. Lakini isiwe amezidi sijui kichwa, sijui sikio, sijui nini, pale mistari ndio inapoleta uongo. Mimi hiyo sipendi. Napenda mtu azidi mwili mzima. Yes.
Basi official, mimi nikushukuru sana kwa maoni yako.
Na tuwashukuru watu wa TFF vile vile, na tuwashukuru watu wanaopenda mpira, na tuwashukuru mashabiki. Sisi mainfluencer tunaosemea mpira kila siku, na sisi tuna nafasi zetu. Wasilete dharau kwa mainfluencer. Mpira bila mainfluencer huwezi kuchangamka. Lakini kwamba wajue kwamba kuna mainfluencer wanaosemea mpira kila siku, kunaposema kesho wao wapo. Asante.